Nampongeza Dida kwa kuolewa. I don't care ni ndoa ya ngapi ya ngapi, what I know ndoa ni ndoa na kuolewa ni kuolewa. Olewa. Problem yangu mimi ni kwa hawa wanaotoa ahadi za michango kwenye hii harusi, especially Auntie na Uwoya. Uwoya anasema atatoa milioni 8. Kiukweli ni kwamba Uwoya hiyo hela hana. Life standard ya Uwoya hajafikia kiwango cha kumchangia mtu hata milioni 5 kwenye harusi. Bado hajafikia. Uwoya hana maisha hayo, as same to Auntie. Auntie hana uwezo hata kumchangia mtu milioni 2 kwenye harusi. Sasa leo unavyoniambia milioni 4, milioni 8 sio kweli. Maisha yetu ya kibongo tunajuana, tunafahamiana, hayana siri, yako wazi. Tunajuana viwango vyetu vya maisha, standard zetu ziko wazi, zinafahamika. Kwa hiyo huna haja ya kudanganya. Sasa tunatafuta kutrend na nini, lakini kwa kiwango hicho ulichosema Uwoya milioni 8, Auntie milioni 4, kwa maisha yenu mnayoishi, hela hizo hamna. Hata tukitumia Forbes ya Tandale itakataa kwamba watu hela hawana, unless otherwise kama mnaenda kukopa kwa Sadala.
Kwani Sadala mwenyewe anasemaje? Tuanzie hapo kwanza, kwa sababu bidada anasema kwamba.
Hey, mbona makubwa haya? Sasa dada ameamua kuwajia juu na kuwashushua anti na shoga yake IRENE UWOYA baada ya kusema hayo ambayo walikwisha yasema. Ndio maana wameambiwa waende wakamkope Sadala. Huyo Sadala mwenyewe naye ana pesa, sijui maybe pesa anazo. Umesikia huko kuna Fobi ya Tandale, hata Fobi ya Tandale hawapo. Je, hizo milioni 8 na milioni 4 watazitoa wapi? Lakini baada ya yote, katika karatasi ya mchango ya familia imeonekana hapo michango ikiwa ni michache tu, kama huyo IRENE UWOYA ameonekana ametoa 500,000 baada ya hizo milioni 8. Watu wametafuta karatasi ya mchango mpaka wakaipata na wakaiposti kabisa hapo kama unavyoiona. Hiyo milioni 8 unajiuliza mbona haionekani? Waache maisha ya kufeki. Lakini jina la anti bado halijaonekana, yeye ndo hajaonekana kabisa. Kwa hiyo inaonyesha hajatoa kabisa. Sasa hizo milioni 4 sijui amezitoa wapi, au labda amegoma kuandikwa, hatuwezi jua. Lakini wameshushuriwa na kusemekana kuwa hawana uwezo wa kupata hizo pesa, wasituchanganye na wasitudanganye hapo. Anti kama tunavyofahamu ana madeni anadaiwa na Bongo Movie wenzake akiwemo Jacqueline Wolper. Walikuwa na bifu zito sana hapa katikati lililowapelekea mpaka kutupiana maneno machafu, na sijui kama amekwisha lipa deni hilo mpaka sasa hivi anajitia kifua mbele na kusema kuwa anataka kutoa milioni 4. Sijui amelipa vikoba, maana baada tu ya kusemekana hivyo watu wakamjia juu anti na kuambia kuwa akamalizane na vikoba ndio aanze kulipa michango mengine. Lakini Wolper sasa hivi ni mama, kwa hiyo yuko busy na mtoto wake, labda anasubiri kwanza uzazi utulie ndio aanze tena kuendelea kudai hayo madeni yake. Kwa upande wa IRENE UWOYA, yeye anasema anatoa milioni 8, lakini hapo kwenye mchango imeonekana ni 500,000. Sasa hizo milioni 8 sijui zimekwenda wapi, sijui ndio kutafuta tu kiki. Lakini dada wa watu hapo amewashushua na kuambia hawana maisha haya ya kutoa hizo pesa ambazo wanajitapa hapo katika mitandao ya kijamii, kila mtu awaone kuwa wana pesa lakini hawana. Lakini mastaa kwa upande mwingine hawajioni hilo wanalolifanya ni kosa, kwa sababu unafika wakati umepata matatizo wanashindwa kuchangiwa ile wapate huduma na vitu kama hivyo viweze kwenda, kwa sababu wanapenda kujitapa, kujionyesha kuwa wana fedha wakati hawana. Mtu anasema anatoa milioni 8, mwingine sijui milioni ngapi, wakati wana madeni yao, wengine hata nyumba hawana, kama mashabiki wanavyosema. Utashangaa hata hawana viwanja, lakini wanajifanya hapo wanataka kutoa hizo milioni milioni, utafikiri wanazo. Hii harusi ya Dida imezua mambo kwelikweli, maana kila mtu anataja mchango sio wa nchi hii, wengine milioni 10, wengine milioni ngapi. Diamond kama Diamond amesema atamaliza michango yote, sijui michango ipi hatufahamu, maana kila mtu anajitapa tu na kusema la kwake katika hii harusi. Sijui hii harusi itakuwaje, tusahau harusi sio ya kwanza, inasemekana ni harusi ya tatu, lakini inavyopewa kipaumbele utazani ni harusi ya kwanza. Kuna shabiki mmoja alicomment na kuuliza, hii ni harusi ama mtu anachangiwa mchango akafanyia operation India? Hilo ni swali lake baada ya kuona watu wanataja fedha nyingi wakati kuna wagonjwa ambao wana shida na hizo fedha hawawapatii. Wao katika harusi kila mtu anataka kujionyesha yeye yuko juu zaidi. Da, mambo yamekuwa ni mengi kweli kweli, muda ni mchache. Tusubiri hiyo harusi Ikifika kama hayo yaliyosemwa yatatimia ama hiyo harusi itakuwaje, maana ilivyopangiwa sijui, tafikiri anaolewa mtoto wa rais ama nani sijui. Dida mwenyewe kama tunavyomwona na matashtiti kama yote akijiandaa kwa hiyo harusi yake ya tatu. Hebu tusubiri tuone siku ifike ya hiyo harusi, maana hiyo michango tu inatuacha hoi.